Nataka leo nikwambie kwamba hakuna chochote kile unachokijua duniani kinaweza kukuzuia wewe kupata chochote unachokihitaji, kufanikiwa kwa namna yoyote, au kubadilisha maisha yako kwa jinsi wewe unavyohitaji. Hakuna chochote kinachoweza kurudisha nyuma. Ni nguvu yako, ni maono yako, ni matarajio yako yanaweza kukubadilisha na kukufanya uweze kumiliki chochote, kumiliki kwenye mahusiano, kutengeneza maisha unayoyahitaji na kuwa mtu bora na wa thamani na ambaye hateseki kwa namna yoyote. Inawezekana muda mwingine ugonjwa utokee kwenye maisha, lakini ule ugonjwa nataka nikwambie kwamba inawezekana una challenge tu mwili wako unakosa afya kwa muda, au inawezekana muda mwingine una ulemavu fulani. Ule ulemavu hauwezi ukakuzuia. Kitu pekee kinachoweza kuzuia ni ile nia yako ya ndani na kusudi yako ya ndani na maono yako kwamba wewe unataka nini kwenye maisha. Ndio maana leo nataka nikwambie kwamba kwa chochote unachohisi kinakuzuia usibadilishe mtazamo kwenye mahusiano, uzidi kuteseka kwenye mahusiano, ni kwa sababu hujabadili mtazamo wako. Leo ukibadili mtazamo wako, hakuna chochote cha kukuzuia na hakuna chochote cha kukufanya usiwe mtu mwenye furaha hapa duniani. Lakini pia lazima uelewe kwamba imani yako, beliefs, ina nguvu ya kutengeneza wewe uwe na nguvu, uzidi kufanikiwa, au ikuumize na ikuue kabisa. Nikiwa na maana gani? Kwenye choice yako au kwenye maamuzi yako ya mahusiano, ukisimamia baadhi ya misimamo, unaweza ujikute wewe mwenyewe ndo unajihangaisha, unajiumiza na unajitesa. Lakini ukisimamia upande mwingine wa pili, una uwezo wa kujikuta unajijenga, unajithaminisha na unakuwa mtu bora. Let's say unatengeneza imani kwamba mimi siwezi nikaishi bila mtu fulani. Hapo wewe mwenyewe unazidi kujinyonga, kutia huruma na kuzidi kujifanya sasa unaishi maisha ya wasiwasi na tegemezi. Ukiwa na imani kwamba mimi mpenzi wangu ndo kila kitu, mimi sina chochote, sina thamani zaidi ya mpenzi wangu, siwezi nikaishi bila huyo, hapo ndo unazidi kujinyonga, kujitesa na kujiumiza. Ukiwa na imani kwamba hakika mimi huyu ndo kila kitu, hata kama ananitesa, huyu yawezekana ndo wa ndoto zangu, lakini mpenzi wa ndoto yako hawezi akakutesa. Mpenzi mwenye malengo mazuri na wewe hawezi akakunyanyasa. Mpenzi anayethamini, anayekuthamini, anayekujali, anayekuona wewe ni bora, hawezi akakutendea vitendo vya kinyama. Hawezi akakuacha bila sababu. Hawezi akasema kuanzia leo kila mmoja aishi maisha yake. Hakuna mpenzi mwenye maono mazuri na wewe akufanyie hayo. Huo ni unyama, huo ni ukatili, na ni mawazo ya watu ambao walikuhitaji kwa sababu walitaka tu tendo au walitaka tu mahusiano, walikuwa wapweke. Basi baada ya kupata kilicho bora zaidi yako wakaamua wakukimbie, au kwa sababu ulionyesha kuwapenda, basi wamekuchoka wakaanza kukupuuza. Sasa leo anza kubadilisha mtazamo wako, anza kubadilisha imani yako. Leo ukibadilisha imani yako kwenye maisha, utabadilisha na utatengeneza kitu cha kukupa nguvu na kuokoa maisha yako. Lakini kadiri unavyozidi kusimamia misimamo isiyofaa, unavumilia mahusiano yasiyokuvumilia, unateseka kwa mtu asiyeteseka na wewe, unazidi kunyanyaswa, kuendeshwa kama gari bovu. Na kupa uhakika hapo unazidi kuchoma maisha yako, unazidi kutesa maisha yako, unazidi kuhangaisha maisha yako, unazidi kujifanya wewe si kitu kama yule mtu anayekufanyia unyama huo. Leo ukiamua kupata nguvu kwenye maisha, ukaamua kujitambua na kutomtegemea mwanadamu, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini lazima ujue kwamba kwa kila zoezi unalolipitia kwenye maisha yako, kwa kila kikwazo au kwa kila hatua yoyote tu unayoipitia kwenye maisha yako, una uwezo wa kutoa ushuhuda, una uwezo wa kushuhudia, una uwezo wa kupata matokeo na kutamba kwamba yes, kupitia changamoto hii ya mahusiano, basi nilikuja nikampata mtu sahihi.
Kupitia mtu huyu, baada ya kunyanyasa, kuniendesha, kunitesa, nilikuja nikachukua hatua 1, 2, 3. Sasa na ushuhuda kwamba mtu huyu amebadilika, sio kama yule mtu ambaye alikuwa hatambui thamani yangu, sasa anatambua thamani yangu. Mtu aliyekuwa ananionea, ananitesa, ananiendesha kama gari bovu, ananiona kama si kitu, kama takataka, kama kanyagio, sasa ananiheshimu, ananijali, ananithamini. Ndio maana kwenye mafundisho yangu ya Love Life Academy, watu wanaobahatika kuingia madarasani, watu wanaobahatika kupata ushauri wetu kwa njia ya mawasiliano ya internet, ya simu au ya mawasiliano yoyote, watu wamepata kushuhudia jinsi maisha yao yalivyobadilika na sasa wanaishi kwa amani. Na wewe usichelewe, una uwezo wa kututafuta. Ni ada ndogo tu ambayo itaweza kubadili hatima ya maisha yako. Utaweza kuwa mtu bora, uanze kuthaminika, usiteswe tena, ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Kadri unavyojichelewesha kuchukua hatua stahiki kwenye maisha, ndio unavyozidi kupoteza furaha yako na mwisho wako unautengeneza kuja kwa mbaya. Hakikisha ujue hivi kwamba hapa duniani tuna muda mchache wa kuishi, na Mungu ahadi yake kwetu ni kwamba tuje tufurahi, na hakika tufurahi maisha yetu yote. Furaha ukiondoa kwenye maisha, unakaribisha mabaya, mikosi, maumivu kuzidi kukuandama. Leo ni siku yako ya kubadilisha historia ya maisha yako. Usikubali kukanyagiwa hata siku moja. Bado una thamani kubwa hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.